Jambo, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo ya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam, na kwa hivi sasa ni wasaa wa mada. Leo tumepata bahati kubwa sana kutembelewa na balozi wetu wa Malaysia, Indonesia, Thailand, Philippines na kile kisiwa cha Brunei. Balozi wetu huyu ni Dr. Ramadhani Dau, anatuwakilisha katika takriban nchi 7. Niko naye hapa studio, tutazungumza masuala mbalimbali kwa namna gani basi anafanya juhudi kubwa za kuvutia wawekezaji hapa nchini na kuhakikisha basi tunapata wawekezaji wa uhakika na kuweza kutoa ajira kwa Watanzania kwa vitu ambavyo wawekezaji hao ambao wanakuja kuwekeza hapa nchini. Karibu sana balozi. Habari za asubuhi.
Safi.
Hongera, tumefurahi umekuja hapa Tanzania bwana. Mnajua mkikaa kule mambo yanakuwa mengi sana.
Asante bwana. Ni kweli.
Karibu.
Asante sana.
Nini hasa ambacho unaweza ukawaambia Watanzania kuhusiana na hizi nchi ambao unaziwakilisha?
Asante sana. Kama ulivyosema kwamba Mheshimiwa Rais ameniteua, amenipa heshima kuniteua kuwakilisha Tanzania katika nchi 7 katika bara la Asia. Malaysia, Indonesia, Philippines, Thailand, Cambodia, Brunei pamoja na Laos. Lakini makao makuu au ofisi yetu iko Kuala Lumpur, Malaysia.
Sawa.
Hizi nchi nyingine wanakwenda tu kikazi na kurudi, lakini ofisi hasa iko Kuala Lumpur.
Sawa sawa. Tuzungumzie kazi kubwa ambayo hivi sasa inaendelea ya mabalozi kuhakikisha rais anataka mfanye kazi, na akipiga makelele kila kukicha kwamba anataka mabalozi ambao wamewatuma wakafanye kazi. Hii kazi ambayo tunasema hivi sasa ni kuvutia wawekezaji. Kwa namna gani unafanya juhudi kubwa kuvutia wawekezaji hapa nchini?
Ni kweli Mheshimiwa Rais amekuwa akihimiza na hata juzi juzi tumemsikia katika hotuba yake ya hivi karibuni mwezi huu Disemba, nadhani ilikuwa Mwanza kule, kwamba moja kazi ya balozi ni kuhimiza uwekezaji, kuvutia wawekezaji kuja Tanzania, kutafuta fursa za kufanya biashara wetu, kwenda kufanya biashara katika nchi zetu za uwakilishi, lakini pia kuvutia watalii. Sasa kwa upande wa uwekezaji yako mengi ambayo tunayafanya, ingawa sio kwa umuhimu, lakini kwanza tunafanya kazi karibu sana na Chambers of Commerce, hizi taasisi za biashara katika nchi ambazo tunaziwakilisha. Tunahudhuria sana mikutano yao, lakini pia huwa tunaomba fursa ya kwenda kuzungumza nao, kufanya presentation na kuwaeleza kuna fursa zipi za uwekezaji Tanzania, ili watake hiyo advantage ya kuja kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini pia tunafanya kazi karibu sana na wizara za biashara, wizara ambazo zinahusu masuala ya biashara katika nchi ambazo tunaziwakilisha. Na katika kuvutia wawekezaji, kuna maeneo tunafanya kama nchi moja moja, lakini kuna maeneo mengine tunafanya kwa ujumla wetu au kwa umoja wetu katika nchi za Kiafrika. Kwa mfano kwa Kuala Lumpur tuna balozi 21 za nchi za Afrika. Sasa yako maeneo ambayo tunakwenda kuhamasisha uwekezaji kama Tanzania, lakini kuna baadhi ya maeneo inabidi twende kama bara la Afrika au kama nchi za SADC na wakati mwingine kama nchi za East African Community. Kwa hiyo mikakati inakuwa kwa umoja wetu exactly.
Kwa umoja wenu mnakwenda kwa umoja wenu.
Kwa mfano hivi sasa tumo katika maandalizi ya siku ambayo tunaita Africa Malaysia Business Forum ambayo huwa tunaifanya kila baada ya miaka miwili. Na mwaka huu tunakusudia kuifanya mwezi wa 9. Na wenzangu mabalozi wa Afrika wamenipa heshima ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambayo ina mabalozi 7.
Kwa maana kwamba wewe ndio mwenyekiti wao
Mimi ndo mwenyekiti wa mabalozi 7 ambao ndo kamati ya maandalizi ya Africa Malaysia Business Forum.
za Afrika hizi.
Kwa hiyo kwenye forum kama ile tunawaalika watu mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali Malaysia, na pia tunawaalika wafanyabiashara kutoka Afrika kuja pale kufanya maonyesho ya bidhaa ambazo tunaweza kuuza, na wao pia wakapata fursa ya kuona bidhaa gani ambazo Malaysia zinatengeneza wanaweza wakanunua kuleta Tanzania au katika nchi mbalimbali za Afrika. Na siku ya mwisho kawaida huwa tunawapa fursa wafanyabiashara wetu ambao wanakuja kwenda kutembelea maeneo mbalimbali, viwanda mbalimbali, ili kuona wenzetu wamefika hatua gani katika maendeleo ya nchi yao.
Kwa hiyo kama nilivyosema, ziko njia nyingi ambazo tunazitumia katika kuhamasisha wawekezaji na utalii vile vile kuja Tanzania.
Mnapokutana hasa kama nyie mabalozi wa hizi nchi za Afrika, moja ya ajenda ni kuvutia wawekezaji tu au kuna mambo gani mengine ambayo mnazungumza?
Zaidi kwa sababu sasa hivi kama unavyofahamu katika nchi yetu pamoja na nchi nyingine za Afrika, msisitizo sana umekuwa kwenye economic diplomacy, diplomasia ya kiuchumi.
Ya kiuchumi ndio.
Pamoja na kwamba tunawakilisha nchi zetu katika masuala mengine ya kisiasa, ya kijamii, lakini msisitizo mkubwa sana ni uchumi. Kwa sababu siasa pia ni uchumi. Uchumi wako ukiwa imara na hata kisiasa pia utakuwa vizuri.
Imara.
Kwa hiyo pamoja na hayo mengine tunayofanya, lakini msisitizo mkubwa tunaweka katika diplomasia ya kiuchumi ili kuimarisha na kuvutia wawekezaji kwa ajili ya kuleta ajira katika nchi yetu na kupata pia pesa za kigeni.
Sawa sawa. Labda mpaka hivi sasa katika maeneo gani umeweza kufanikiwa kuvutia wawekezaji?
Well, maeneo yako mengi.
Najua una miaka miwili tu tangu mwaka wa pili we watatu.
Watatu. Yes.
Una miaka mitatu sasa hivi unawakilisha katika hizi nchi. Umefanikiwa kwa kiasi gani? Walau utasema hiki nimefanya, hiki nimefanya.
Maeneo yako mengi, labda kwa muhtasari tu, labda nianze la hili la karibuni. Kama unavyofahamu, nadhani umeona katika vyombo vya habari. Jana tu tulikuwa na waziri kutoka Indonesia ambaye ameondoka jana. Huyu waziri yeye jukumu lake kubwa ni masuala ya uwekezaji. Lakini kiitifaki kule yeye anamuita coordinating minister. Ni waziri ambaye anaunganisha mawaziri wengine shughuli zao na kuzipeleka juu kwa makamu wa rais na kwa rais. Kwa hiyo kiitifaki yeye ni watatu. Baada ya rais, makamu wa rais, alafu anakuja huyu waziri. Pamoja na kwamba pia anashughulika na uwekezaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu mzito kule Indonesia. Alikuja hapa siku ya Jumatatu na Jumanne, alifanya mazungumzo na baadhi ya mawaziri na amekuja na ujumbe wa kibiashara. Amekuja na makampuni makubwa tu ya Indonesia, na kama ambavyo utakuwa umeona kwenye vyombo vya habari, kuna baadhi ya makubaliano ambayo yametiwa saini, na hizo ni katika matunda ya juhudi ambazo tumezifanya za kuvutia uwekezaji. Kwa mfano, mmoja ya mkataba ambao makubaliano ambayo yamefikiwa ni kwenye eneo la madini. Mheshimiwa Rais amekuwa akipiga kelele sana kuhusu haja ya kuchakata madini yetu ndani ya nchi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo moja ya makubaliano baina ya kampuni inaitwa Timah. Timah ni kampuni kama STAMICO ya Indonesia na STAMICO yetu, wamefanya makubaliano kwamba wawe na ushirikiano wa kufanya utafiti na kuchimba na hatimaye kuchakata madini ndani ya nchi yetu badala ya kusafirisha madini katika hali ya ughafi kupeleka nchi za nje.
Indonesia ndio. Hiyo hatua kubwa.
Na in fact katika mazungumzo baina waziri wa Indonesia na waziri wetu wa uwekezaji Mheshimiwa Angela Kariuki, moja ya jambo ambalo waziri wa Indonesia alisisitiza, alisema kwamba tusifanye makosa ambayo wao walifanya. Wao walikuwa hawana tofauti na sisi, wanazalisha mali ghafi na kusafirisha nchi za nje. Miaka 5 iliyopita wakafanya maamuzi ya makusudi kwamba sasa bwana, kusafirisha mali ghafi basi, kila kitu lazima kichakatwe ndani ya nchi.
Basi kitafanyika hapa.
Na hata juzi katika mazungumzo alisisitiza hilo, akasema Tanzania tunawasihi sana, chochote mtachozalisha lazima mchakate ndani ya nchi yenu, msisafirishe nje katika hali ya ughafi. Na ndio maana akawaagiza hata ile kampuni ya Timah ambayo ni STAMICO ya kule kwamba mnakuja Tanzania kuwekeza, lakini hakikisheni kwamba mnachakata madini ndani ya Tanzania ili kuwepo na ajira Tanzania, na alafu atakapouzwa nje Tanzania nayo ipate kipato kikubwa zaidi.
STAMICO ya kule ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha kwa kweli. Hilo ni eneo moja tu ambalo nasema tumepiga hatua kubwa. Lakini jingine ambalo limezungumzwa na
Kwa hiyo katika huu mkataba wa STAMICO na ni kampuni hiyo, kabla hatujakwenda kwenye mambo mengine, naonekana kuna mambo mengi sana leo mazuri. Kuna masharti yote ambayo yameshaingiwa ambayo
labda ningefafanua kidogo.
yanaonekana ambayo yatatufeva sisi ama yatatuweka sisi katika mazingira salama ya kupata kile
Kwa sasa hivi kilichofanyika juzi, wametia makubaliano yanaitwa Memorandum of Understanding.
kwamba sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi. Sawa.
Sasa hatua inayofuata, ujumbe kutoka Indonesia utakuja hapa mwezi Januari, wiki ya kwanza. Watakaa na STAMICO sasa kwenda kwenye Hizo details za ushirikiano utakuwaje na maeneo gani ya ushirikiano, mapato na tutavyogawanya hayo mapato na kadhalika.
Maeneo gani? Ndio, ndio.
Hiyo itakuwa ni hatua ya pili. Lakini kimsingi walichosaini juzi ni kwamba wamekubaliana kwamba tuzungumze namna nzuri ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja katika sekta ya madini.
Katika sekta ya madini. Hii inaonekana ni jambo kubwa la kihistoria na ni hatua kubwa imepigwa hasa katika utawala huu wa serikali ya awamu ya tano, ikisisitiza kwamba lazima watu wajiwekeze huku. Unavoona pamoja na mambo mengine yamekuwa yakisikika pale na pale kuhusiana na mazingira ya uwekezaji, hiyo kasi ya kufika huko kwa haraka haraka tutafika huko.
Hatutafika kwa sababu juzi wakati tunaongea na Mheshimiwa Angela Kariuki amesema kwamba kwenye bunge linalofuata nadhani tayari kutakuwa na mswada unakwenda bungeni wa kubadilisha sheria ili kuhakikisha kwamba wanaondoa urasimu ili kuvutia zaidi wawekezaji na wasikute na matatizo haya, vikwazo vidogo vidogo vinaondoshwa. Na hata katika mazungumzo juzi aligusia hilo na wenzetu walifurahia sana hiyo hatua kwamba ni kweli tukiondoa ondoa vikwazo na urasimu ambao hauna sababu itasaidia sana katika kuongeza uwekezaji kuja Tanzania.
Kwa hatua ya waziri wa uwekezaji wa Indonesia kusisitiza kwamba tusiruhusu kwamba tuzalishe malighafi afu tusafirishe ile nchi nje za nchi, unafikiri tufanye katika madini tu au katika maeneo mengine?
Yeye amezungumzia katika maeneo yote, hakuzungumzia madini. Kwa mfano hivi sasa kuna, umezungumzia mafanikio, kuna kampuni ya Indonesia hapa imekuja imewekeza kwenye sekta ya gesi. Kuna nyingine sasa hivi imewekeza kwenye sekta ya utalii. Sasa na juzi waziri kaisisitiza hiyo kwamba hata hawa ambao wamekuja kuwekeza kwenye sekta ya gesi, gesi itakayopatikana ichakatwe Tanzania na iende kwenye viwanda kwa mfano kama vya mbolea, itumike kwa ajili ya petrochemical industries, kutengeza mifuko, kutengeza vitu vya plastiki kama ndoo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo msisitizo wake haukuwa tu kwenye madini, kwamba uwekezaji wote wa Indonesia ambao utafanyika Tanzania, msisitizo ni kwamba lazima uchakataji wa hizo bidhaa ufanyike ndani ya Tanzania.
Madini ndio ufanyike hapa nchini. Na aina gani ya madini wamependelea kuja kuwekeza? Kwa sababu Tanzania tumebarikiwa aina mbalimbali ya madini.
Sasa hayo ndo mambo ambayo watakuja kuzungumza na STAMICO. Kuna nickel, kuna cobalt, sijui kuna dhahabu, kuna tanzanite.
Sawa sawa.
Sasa hayo ni mambo ambayo watakaa na STAMICO na kukubaliana ni maeneo gani ya ushirikiano, madini ya aina gani na ushirikiano uwe vipi.
Teknolojia ya hali ya juu ambayo itakuja kuwekeza hapa. Tukiachana na uwekezaji huo wa sekta madini ambao tayari wameshakubaliana na sasa hivi wapo katika hatua nyingine, eneo gani jingine ambalo umeweza kufanikiwa kuvutia wawekezaji hapa nchini? Balozi Dr.
Labda nimalizie hili la hii ziara ya waziri, kwa sababu makubaliano ambayo yamesainiwa siku ile yalikuwa ni matatu.
Ramadhani Dau.
Tumezungumza la madini la STAMICO, lakini kuna la pili lingine la ushirikiano baina ya Suma JKT na kampuni inaitwa Wika. Wika kule Indonesia ni kampuni kubwa sana. Inajihusisha na mambo ya miundombinu yote, kuanzia ujenzi wa nyumba, ujenzi wa barabara, ujenzi wa madaraja, ujenzi wa viwanda, ujenzi wa reli, ujenzi wa power plant na kadhalika. Ni kampuni kubwa sana na ni ya serikali. Sasa tulizungumza na watu wa Suma JKT. Suma JKT again ni taasisi ambayo ni ya serikali na imekuwa ikijihusisha sana mambo ya ujenzi. Lakini ukiangalia kiuwezo, tulidhani kwamba kama Suma JKT watashirikiana na kampuni ya Wika kutoka Indonesia, wenzetu wana uwezo wa kifedha, wana uwezo wa kiteknoloji, wana uwezo kwa maana wana ujuzi, experience kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo tumejaribu kuwakutanisha pamoja, waangalie uwezekano wa kuunda kampuni ya pamoja ambayo sasa itajihusisha na masuala yote hayo ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa madaraja, power plants, reli na kadhalika. Sasa chini ya makubaliano hayo, wakishafungua hiyo kampuni, kazi ambazo Suma JKT itakuwa inazipata ndani na nje ya nchi yetu, na wamesisitiza hilo kwamba wanataka kuijengea Suma JKT uwezo wa kuweza kwenda nje ya Tanzania.
Uwezo, ndio.
Kwa mfano nchi kama Kongo kumekuwa na vita vya muda mrefu sana, miundombinu mingi sana kule imeharibiwa.
Wanataka kujenga mabarabara, kutakuwa na ujenzi wa reli, labda ujenzi wa power plants, viwanda vya kufulia umeme na kadhalika. Sasa hao wenzetu uwezo huo wanao. Sasa wakishirikiana na Suma JKT, zikitokea fursa za kwenda Kongo, kwenda Angola ambako nako kuna miundombinu mingi tu imeharibiwa kutokana na vita, au Msumbiji au nchi nyingine ndani ya SADC au kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, Suma JKT itakuwa na uwezo wa kwenda kule kwa sababu wanajua wanashirikiana na mtu ambaye ana uwezo wa kifedha, ana teknolojia ya kisasa na ana experience kubwa.
Kwa hiyo wana uwezo.
Kwa hiyo hii nayo itatusaidia sana kwenye taasisi yetu ya Suma JKT. Hata labda baada ya muda wakikubaliana kwamba pengine ushirikiano huu labda wa miaka 20. Baada ya miaka 20 wale wakiondoka, Suma JKT itajikuta kwamba ni kampuni ambayo pengine kusini mwa jangwa la Sahara itakuwa ni kampuni kubwa sana na inaweza kufanya kazi nje ya mipaka yetu.
Ina uwezo. Ni kubwa. Sawa sawa. Labda kwa nini waliona Suma JKT? Kwa nini waliona Suma JKT? Kuna jambo ambalo liliwavutia ndio maana wakaona tu wafanye ushirikiano. Nini ambacho waliona?
Actually ukiangalia jambo lenyewe hasa ni kwamba sisi ndio tulipendekeza kwao.
Aha.
Wao walikuwa na interest kuja kuwekeza Tanzania, kuja kufanya miradi Tanzania.
Ndiyo.
Tukamwambia lakini nyinyi kama mnakuja Tanzania, badala ya kuja tu hapa zinatangazwa tenda, mnachukua contract, mnajenga, mnalipa, mnapeleka pesa kwenu. Kwa nini msishirikiane na taasisi ya serikali ili na sisi kama taasisi tuweze kunufaika? Tunufaike hiyo technology, tunufaike experience yenu, na pia mtujengee uwezo ili hata nyinyi mkiondoka na sisi tuweze kufanya kazi katika kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni sisi ambao ndio tumependekeza kwao. Baada ya mimi kwenda kuzungumza nao wakasema bana, tunataka kuja kwa Tanzania kuja kuangalia fursa za uwekezaji, na nikawapa ushauri kwamba kwa nini basi msitafute partner, na baada ya kutafuta a private company, kwa nini msifanye hiyo partnership na taasisi ya serikali ambayo tayari imo katika shughuli za ujenzi.
Jambo kubwa sana balozi. Hilo ni eneo la pili. Sasa twende eneo la tatu ambalo la hivi karibuni ambayo umeweza kupiga hatua katika kuvutia wawekezaji.
La tatu ambalo juzi pia wamesaini, la tatu ni ujenzi wa hoteli ya nyota 5 Dodoma. Kama unavyofahamu, serikali ya awamu ya 5 Mheshimiwa Magufuli wameshahamia Dodoma, serikali yote iko Dodoma, lakini kwa bahati mbaya Dodoma mpaka hivi sasa hatuna hoteli ya nyota 5. Mara nyingi kama kuna kuwa na viongozi wanakwenda kule, iwe mabalozi au wafanyabiashara wakubwa au viongozi wakubwa wanakwenda Dodoma, wanakwenda asubuhi, wanarudi jioni. Sasa ili kuondoa hiyo adha na pia ili kusaidia sasa uchumi wa Dodoma, umefanya makubaliano baina ya kampuni hiyo ya Wika na Bunge. Sasa kama utakumbuka, bunge letu la Tanzania ni secretariat ya mabunge ya Jumuiya ya Madola kwa upande wa Afrika. Sisi Tanzania ndio secretariat na ndio makao makuu. Na CPA kwa maana Commonwealth Parliamentary Association, hiyo African chapter, wameamua kwamba kuna haja ya kufanya uwekezaji kwa sababu wanachama wanatoa michango kwenye association, na wamesema hizi pesa badala ya kukaa tu idle, zimekaa tu hazizalishi, bora ziwekezwe. Sasa eneo gani? Wakasema tuwekeze kwenye hoteli, lakini pesa nyingi walizokuwa nazo wao ni kidogo. Sasa katika mazungumzo yangu na uongozi wa bunge, nikabasi mimi nitajaribu kuzungumza na watu wa Wika tuone kama wao wanaweza wakaja wakashirikiana na ofisi yetu ya bunge, wakatia saini mkataba wa kujenga hiyo hoteli pamoja na Suma JKT, na watakuwa wanawalipa kidogo kidogo mpaka ambapo pesa zao zitakuwa zimerudi.
Watakapomaliza. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo ndo imefikia hatua hiyo
Kwa hiyo hayo ndio maeneo matatu
ambayo ya hivi karibuni.
ambayo tumemaliza jana, waziri ameondoka.
Hongera sana Balozi Dr. Ramadhani Dau. Lakini inaonekana umegusa katika maeneo ya hoteli na ambayo ndio utalii tunasema, maeneo ya madini, pamoja na maeneo ya kujengea uwezo, ile transfer of technology. Kuna swala lingine la kilimo. Unafahamu Malaysia wana mchikichi na wanazalisha mafuta kwa wingi sana kwa kutumia mchikichi, zao la mchikichi. Tanzania tuna Kigoma kule tunazalisha mchikichi. Vipi katika kuvutia viwanda vya kuja kuwekeza katika ili kuepusha ile adha au nini tunasema adha ya kuagiza mafuta nje ya nchi, na tuna mazao mengi, tuna ardhi kubwa, tuwajengee wakulima uwezo.
Ni kweli nchi kama Indonesia, Malaysia wamepiga hatua kubwa sana katika zao la chikichi, na jitihada pia tumezifanya katika eneo hilo, na hivi tunavyozungumza tarehe 6 mwezi Januari kuna ujumbe unakuja hapa kutoka Malaysia kwa ajili ya kuangalia fursa za kuwekeza katika michikichi, na tayari nimeshafanya maandalizi, watakwenda Kigoma kwenda kuangalia maeneo, na kuna wakati mimi niliwasiliana na mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigadier General Maganga, na akanihakikishia kwamba maeneo yapo.
Mambo.
Kwa hiyo tarehe 6 Januari kuna delegation ya biashara inatoka Malaysia inakuja hapa, itakwenda Kigoma na maeneo mengine kuangalia fursa za kuwekeza katika michikichi.
Kwa hivyo tutarajie miaka kadhaa tutakuwa na uhaba wa kuagiza mafuta nje ya nchi.
Ndio.
Asante sana. Sisi tunavutiwa na nini sasa katika hizo nchi ambazo unaziwakilisha? Kwa sababu wao wanavutiwa na sie, wanakuja kuwekeza. Nasi?
Kwa upande wetu, ukiacha hiyo kuvutia wawekezaji, ziko fursa kwa wafanyabiashara wetu kwenda kuuza bidhaa zao katika hizo nchi. Kwa mfano Indonesia. Indonesia, idadi ya watu wa Indonesia ni milioni 270. Ni nchi kubwa sana. Ina ukubwa karibu square kilometers milioni 1,900,000. Watu 270 milioni. Hiyo yenyewe tu ni fursa.
Ndio.
Kuna soko kubwa sana kwa vitu kama kahawa, chai, tumbaku. Wanavuta sana sigara bwana kule, tumbaku. Lakini sasa kwa spirit hiyo aliyozungumza waziri na ukichanganya na msisitizo ambao Mheshimiwa Rais ameweka kwamba lazima tuchakate bidhaa ndani, pengine itakuwa ni fursa nzuri kwa viwanda vyetu vya sigara kuchakata sigara na kwenda kuuza Indonesia.
Sasa.
Lakini pia Indonesia wanaagiza nyama, wana uhaba mkubwa sana wa nyama.
Do.
Wanaagiza nyama kutoka Australia, kutoka India, kutoka Brazil, kutoka Marekani. Sasa ukiangalia Marekani ni mbali sana kwenda Indonesia. Kadhalika Brazil pia ni mbali sana. India na Australia sio mbali. Lakini India kutokana na sababu za kiimani wamepiga marufuku au kuna ugumu sana wa kuchinja na kuchinja ng'ombe.
Wakuchinja ng'ombe kule.
Kwa hiyo sasa wao wanajikuta kwamba soko lao au sehemu ambayo ya karibu kabisa kupata vitu kama nyama ni Australia. Lakini ukiangalia umbali wa kutoka kwa mfano Jakarta kwenda Sydney na Jakarta kuja Dar es Salaam,
Ni karibu.
tofauti kutoka Jakarta kwenda Sydney na kulinganisha kuja Dar es Salaam, kuna tofauti ya kilomita kama 1800 hivi.
Mbali sana, mbali.
Lakini katika biashara ya kimataifa kilomita 1800 sio umbali mkubwa sana.
Sio kitu.
Na hasa ukizingatia kwamba Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kwa uzalishaji wa nyama.
Kwa uzalishaji wa nyama. Sasa sisi tunakwama wapi balozi?
Umeona? Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara wa nyama wa Tanzania kwenda kuuza nyama Indonesia. Kwa upande wa bei, kwa mfano, kilo moja ya nyama leo hii Indonesia ni $10 za Kimarekani. Hapa kwetu ukichukua nyama kawaida kilo kiasi gani? Shilingi 6500, 7500, ambayo ni kama dola ngapi?
Imekwenda mpaka 6,000 mpaka 8,000.
2.5, 3 labda. Ukitia na gharama za usafiri pengine mpaka inafika Jakarta haiwezi kuzidi dola 7, dola 8, dola 6, dola 7 kwa kilo. Kwa hiyo utakuta kwa kilo moja mfanyabiashara wa Tanzania kama atapeleka nyama Indonesia hawezi, kwa ukosefu kabisa, kwa uchache atapata dola 2, dola 3 kwa kilo kama faida yake. Kwa hili ni eneo ambalo wafanyabiashara wetu wanaweza wakateka advantage ya kusafirisha nyama kupeleka Indonesia.
Sawa. Sasa katika hilo la nyama la kusafirisha nje, wapi tunakwama? Kwa nini tusichangamkie fursa? Na sisi tunatajwa kwamba ni nchi ya pili kama sio ya pili ya tatu kwa uzalishaji wa nyama.
Labda maeneo yanaweza kuwa ni mengi. Moja, kupata constant supply. Na hili pengine limekuwa tatizo kubwa sana. Juzi kwa mfano, kabla kuja huku, Nikutana na mfanyabiashara mmoja pale Malaysia. Nazungumza naye, anasema bana, mimi nataka mahindi meupe kila mwezi tani 400,000
Kila mwezi.
kila mwezi. Sasa ni fursa, lakini hata ukizungumza na wafanyabiashara hapa ni changamoto kubwa sana kusupply constantly.
Kwamba ataweza
Sio tu kwamba mwezi huu labda imetokea hivi, mvua zimenyesha, barabara zikupitika, sijui. Ukisha saini mkataba maana kila mwezi lazima upeleke. Yuko mmoja nilikuwa nazungumza naye mimi kama miezi mitatu iliyopita, anataka tani 200 za nyama kila mwezi. Again, ukisha saini mkataba maana yake ikifika mwezi lazima upate tani 200.
Maybe.
Sasa tani 200 ina translate into ng'ombe wangapi? Na kila mwezi lazima usupply. Sasa nadhani moja ya tatizo au moja ya kikwazo ni kwamba kuhakikisha kwamba tukishasaini mikataba tunao uwezo wa kusupply na kumeet hizo demands constantly. Hilo nadhani limekuwa ni tatizo kidogo kwa upande wetu.
Kwa hiyo tuna shida ya kuwapata watu ambao wataweza kufanya shughuli kwa makubaliano ambayo takaingiwa kati ya hizi nchi pamoja na uwezo wake wa kuweza kufanya shughuli kwa
Exactly. Na partly kwa sababu kwanza, kwa mfano mahindi. Moja tatizo ni kwamba kilimo chetu sisi kinategemea mvua. Kwa hiyo huwezi ukagarantii wewe ukasaini mkataba kwamba mimi ninahakikisha kwamba kila mwezi nitaweza kusafirisha tani hizo. Kwa sababu wewe unategemea mvua. Kama mvua zikifail, maana yake ni kwamba uzalishaji utakuwa ni mdogo. Ukija kwenye mifugo, labda tunashindwa kutake advantage ya fursa kwa sababu again Tanzania very unfortunately hatufugi. Ukiangalia nature ya mifugo yetu ni maeneo machache sana tunakuwa na ranches ambao wanyama wanakaa, wanalishwa, wanatunzwa na unajua kabisa kesho naweza nikachinja labda ng'ombe 200 wazuri. Ng'ombe wetu wengi wanaswagwa kwenda kutafuta malishe kila mahala.
Malishe. Ndio.
Sasa ukiambiwa bwana wewe unatakiwa labda kila wiki tunataka labda ng'ombe 1000, unabidi sasa uanze kuwatafuta na kuwakusanya, waanze kupimwa maradhi, wachinje, inakuwa kazi kubwa sana.
Kwa hiyo unataka wakute sehemu moja wamalize.
Lakini ingekuwa kwamba tunafuga, kwamba tunazo ranches kubwa kila mahala, ukitaka ng'ombe 1000 kwa siku kama vile Kongwa na maeneo mengine zamani kuwepo Ruvu pale wakati wa Narco, unawapata, unawachinja, unasafirisha.
Unaenda sehemu pale.
Nadhani hilo moja limekuwa ni tatizo.
Liko hapo la kujifunza balozi, katika maongezi uliyosema. Iko haja ya kuwashawishi sasa hao wawekezaji, hao watu ambao wanahitaji mahitaji ya nyama pamoja na mahitaji ya mahindi kwa kiasi hicho. Uwashawishi kama ulivyowashawishi katika maeneo mengine ya kuja kuwekeza huko, kuwajengea uwezo watu wetu ili kufikia hatua ambayo wanaitaka.
Hilo tumeshalifanya. Tumeshalifanya na kuna kampuni ambazo zinaangalia seriously kuwekeza kwenye ranch maeneo ya Ruvu, Kwala na maeneo ya Dodoma, kwa sababu ya ukaribu kusafirisha kuja Dar es Salaam. Hilo limeshafanyika. Tunasubiri tu matokeo, huenda siku za karibuni hivi mambo yatakuwa mazuri.
Yatakwenda vipi? Nimekusikia umetaja taja sana maeneo ambayo kwa hakika unawakilisha maeneo mengi takriban nchi 7, lakini sana nimekusikia Indonesia. Kwa nini Indonesia sana umeitaja taja?
Indonesia ziko sababu nyingi tu. Kwanza kama nilivyosema, ni nchi ambayo ina idadi ya watu wengi sana. Na kwa maana hiyo ni fursa kwa nchi yetu kusafirisha bidhaa kwenda Indonesia. Kuna soko kubwa. Hilo la kwanza. Lakini Indonesia pia ni nchi ambayo uchumi wake ni mkubwa sana. Ukiangalia nchi zote zile za Southeast Asia, Indonesia ina uchumi mkubwa sana. Sasa hivi Indonesia ni nchi ya 16 kwa uchumi mkubwa duniani.
Duniani. Oh.
Uchumi wao sasa hivi GDP yao ni zaidi ya trilioni 1 dollars. Indonesia ndio nchi pekee katika ukanda ule ambaye ni mjumbe wa G20. Zile nchi za matajiri G20, Indonesia imo. Juzi juzi tu hapa mwaka jana in fact, PwC, PricewaterhouseCoopers, wamefanya utafiti na umeshakuwa published kuonyesha kwamba itapofika mwaka 2050 nchi 10 ambazo zitakuwa na uchumi mkubwa zaidi duniani ni zipi? Ya kwanza ni China kwa mujibu wa utafiti wao, ya pili itakuwa India, ya tatu Marekani, ya nne itakuwa Indonesia. Na itapofika 2050 predictions zinaonyesha kwamba uchumi wa Indonesia utakuwa na karibu unakaribia trilioni 10 US dollars. Kwa Kwa hiyo Indonesia ni nchi muhimu sana, kwamba kuna soko kubwa, ni nchi kubwa, imepiga hatua kubwa sana, na tumekuwa na ushirikiano mzuri sana, wamekuwa wanatusaidia sana kwenye maeneo ya kilimo. Kwa mfano kuna chuo pale Morogoro, wametujengea, wanatusaidia Mkundi pale. Kwa hiyo ni nchi ambayo tuko karibu na kuna fursa nyingi sana.
Tuko karibu. Sawa sawa.
Na kuanzia mwaka jana hata na wao nao wameanza kuangalia Afrika kwa jicho tofauti. Mwaka
Kwa wanataka wakimbizane na China.
jana walifanya mkutano mkubwa sana kule Indonesia. Wakaalika nchi zote za Afrika kuzungumzia dialogue baina Afrika na Indonesia katika maeneo ya biashara. Mwaka huu mwezi wa 8 wamefanya tena mkutano kule. Juzi tu hapa mwezi wa 11 tulifanya mkutano hapa Dar es Salaam tarehe 21 Novemba, Indonesia Tanzania Industrialization Forum.
Sawa sawa.
Na sisi nayo in return mwezi February kuanzia 17 mpaka 19 tunaandaa delegation kubwa sana ya wafanyabiashara kutoka Tanzania.
Tunakwenda kwa
Target yetu tupate watu kama 200. Tutawapeleka Indonesia. Tunakwenda kufanya mkutano mkubwa sana wa Indonesia Tanzania Business Forum.
Na Tanzania. Yote haya yanapokuja, unapohudhuria katika makongamano na hasa wenzetu hawa ambao umesema ni wakubwa sasa katika nchi hizi ambazo zinaendelea kwa kasi, nchi ambazo zimeendelea kwa kasi, wanapotaja vikwazo katika uwekezaji hapa nchini kwetu ni vipi hasa?
Zaidi urasimu. Urasimu ni kitu ambacho kwa kweli kina rudisha nyuma jitihada za serikali katika kuvutia uwekezaji. Lakini nashukuru kwamba serikali wameliona hilo, na kama nilivyogusia pale mwanzo, juzi tulikuwa tunaongea na Mheshimiwa Angela Kariuki, amesema kwamba bunge linalofuata hili wanapeleka sheria ya kujaribu kuondoa urasimu na vikwazo mbalimbali ili kufanya uwekezaji uwe mwepesi katika nchi yetu. Mara nyingi sana wanazungumzia bureaucracy. Kama bureaucracy hakuna, masuala ya kodi, hakuna nchi ambayo duniani haikusanyi kodi. Hakuna kampuni ambayo duniani au mfanyabiashara ambaye halipi kodi.
Hailipi kodi.
Kwa hiyo swala la kodi is not an issue. Wao wako tayari kulipa, lakini mradi tu kwamba mambo yanakwenda haraka, wanapohitaji jambo linafanyika kwa wakati.
Kwa it's not, Ndio.
Swala la kulipa kodi kwao is not an issue.
Kwao vipi? Kwa mfano sisi tuna na fedha zangu nataka kwenda kuwekeza huko Indonesia. Utaratibu wao katika ile nani nini mazingira ya uwekezaji kwao yako vipi? Wameweza kufanikiwa kwa kiasi gani na kuyafanya yawe mepesi na urahisi kwa namna gani?
Mazingira yao ni mepesi sana. Kwanza kusajili kampuni kule inachukua masaa tu, wala sio siku. Hatua ya kwanza. La pili, kama ambavyo nchi nyingi ambavyo wamefanya, wameanzisha Indonesia Exim Bank. Kazi yake kusaidia au kupromote investment za Indonesia nje ya Indonesia. Na interestingly, kama kwa mfano Mtanzania umekwenda Indonesia, ukafungua kampuni Indonesia, unayo access kupata mkopo kutoka Indonesia Exim Bank, kwa sababu inahesabika kwamba ile kampuni ni locally registered ya Indonesia.
Sasa wakati huku swala la mkopo kwetu haiwezekani
Kwa hiyo wao wana maeneo mengi tu. Inawezekana. Kwa nini isiwezekane? Ukienda kwenye mabenki hapo utapata mikopo.
kwa mtu kutoka nje.
Kutoka nje. Kutoka nje inategemea pia. Sidhani kama kuna vikwazo hivyo. Inategemea kama una good business plan. Ukienda kwa mfano Barclays, ukienda Standard Chartered, ukienda CRDB na mabenki mengine, nadhani wanakupa mikopo. Lakini kule wao wameweka specially kwa ajili ya kupromote, na mikopo yao ni nafuu sana kwa ajili ya kupromote investment nje na ndani ya nchi.
Hatua kubwa sana. Huyo ni Balozi Dr. Ramadhani Dau tukizungumza naye kuhusiana na fursa zilizopo katika nchi ambazo anatuwakilisha, nchi ambazo ni Indonesia, Malaysia, Thailand, Philippines pamoja na kisiwa cha Brunei, na takriban ni nchi 7 hizo ambazo anazowasilisha. Na kwa hivi sasa tunazungumza naye kuhusiana na fursa zinazopatikana katika maeneo hayo na juhudi kubwa anayoifanya katika kuvutia wawekezaji. Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika Mchaka Mchaka Asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya. Na kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya. Bado tuko na balozi wetu Dr. Ramadhani Dau.
ambaye anatuwakilisha takriban nchi 7 hivi: Indonesia, Malaysia, Thailand, Philippines, kisiwa cha Brunei. Yeye akiwa anaiwakilisha nchi yetu katika maeneo hayo. Na tumezungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo namna hatua anaichukua katika kuvutia wawekezaji hapa nchini. Sasa hivi tutahama huko na tunaenda katika eneo lingine. Serikali ya awamu ya 5 inapiga msisitizo sana kuhusiana na uwekezaji katika viwanda, inahamasisha sana uchumi wa viwanda. Wenzetu hawa na hasa Malaysia wako mbali sana katika masuala ya uwekezaji wa viwanda. Kwa maana ni nchi ambazo zinakimbizana katika uchumi wa viwanda.
Indonesia.
Tunafanya nini nasi katika kuhakikisha tunawavuta waje kuwekeza katika viwanda vyetu, vijana wapate ajira?
Ni kweli wenzetu wamepiga hatua kubwa sana. Malaysia, Indonesia, Philippines, Thailand wamepiga hatua kubwa sana katika maeneo ya viwanda. Nchi kama Malaysia kwa mfano, Malaysia imepata uhuru mwaka 57,
Mwaka 1957.
mwaka mmoja na Ghana. Wakati ule umaskini ulikuwa asilimia 85, 85%. Per capita income, pato la mtu mmoja mmoja ilikuwa chini ya dola 100. Na Malaysia ilikuwa ni nchi ya sana sana, ilikuwa ni walimaji wa raba, wanajulikana kwa ukulima wa raba na tin. Ndio ulikuwa uchumi wa Malaysia, raba na tin.
Sawa sawa.
Walikuwa maskini sana, lakini walivyokuja kufanya economic transformation, leo Malaysia ni nchi ambayo kama ambavyo serikali hii ya awamu ya 5 Mheshimiwa Magufuli inavyosisitiza, ni nchi ya viwanda. Na kutokana na msisitizo huo au sera hiyo, leo umaskini Malaysia, statistics za World Bank zilizotoka mwaka 2017, 17, 18, umaskini umetoka asilimia 85 mpaka asilimia 3 kwa sababu ya kupasiu sera ya uchumi wa viwanda.
Sawa sawa.
Sasa hivi Malaysia wanazungumzia industrialization industry 4.0 ambayo juzi tu Mheshimiwa Mahathir waziri mkuu ameizindua mwaka huu. Kwa hiyo uchumi wa viwanda kweli ni uamuzi sahihi. Ni uamuzi sahihi sana ambao Mheshimiwa Rais Magufuli ameufanya na msisitizo ambao anauweka.
Uchumi wa viwanda sawa. Ameufanya.
Ni njia sahihi kabisa ya kujikwamua kiuchumi. Na impact tumeiona kutoka mwaka 57 mpaka leo unazungumzia kama miaka 60 na kitu tokea wapate uhuru. Lakini wameweza kuitransform ile nchi katika kipindi kifupi sana.
Sana.
Kwa sababu ya nini? Msisitizo, wamehama kule kwenye kulima raba na kulima tin, wamekwenda kwenye viwanda. Kwa hiyo swala la viwanda halina mbadala.
Sisi tuna ardhi kubwa, tuna watu wengi. Unafikiri nini hasa ilikuwa siri yao kubwa kufanikiwa wenzetu?
La msingi kwanza ni sera. Sera zikiwa nzuri, kukiwa na uongozi madhubuti, resources kwa kweli zipo. Ukiangalia kwa mfano Malaysia na Tanzania, sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tuna resources nyingi zaidi kuliko wao. Na wenyewe wanatushangaa kwamba nyinyi nchi ambayo ina kila kitu.
Ndio. Kwamba kwa nini?
Maana yake tunapokwenda kuwashawishi waje, inabidi tuwaeleze sisi tunalima pamba, tunalima hiki, tuna madini, tuna maji ya kutosha, tumezungukwa.
Ndio. Ndio.
Tanzania ni kama kisiwa.
Ndio.
Kaskazini kule kuna Lake Victoria, huku kuna Lake Tanganyika, kusini kuna Lake Nyasa, mashariki tuna bahari ya Hindi. Tumezungukwa na maji kwa ajili ya irrigation, tumezungukwa na maji kwa ajili ya samaki. Tunalima almost kila kitu. Wanatushangaa inakuwaje nyinyi maskini? Wao hawana vitu ambavyo sisi tunavyo. Kwa hiyo kujibu swali lako kwamba labda ni kitu gani siri ya mafanikio yao, kufanya kazi kwa juhudi. Wale watu wanafanya kazi kweli kweli, wanafanya kazi kweli kweli. Hata ukiingia dukani tu Ukiingia mtu namna anavyokupokea anashughulika, utaona kabisa kwamba hawa ni watu wa kufanya kazi. Kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii, kuwa na sera sahihi na uongozi madhubuti wa kusimamia haya mambo ambayo serikali imeamua. Ukipata vitu kama hivyo, na nadhani hivi sasa tunakwenda vizuri. Sera zetu nzuri za kuvutia wawekezaji na kuvutia viwanda. Tuna uongozi madhubuti wa kusimamia mambo hayo, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, unahimiza watu kufanya kazi. Watu wafanye kazi, hakuna substitute kwenye kazi. Nchi kama Singapore imefika pale ilipo kwa sababu ya kazi, wafanya kazi kweli kweli wale kama nchwa. Na nchi nyingi duniani, ukienda South Korea, ukienda Taiwan, ukienda hata Bangladesh. Kwa hiyo ni hayo kwa maoni yangu kwamba ukiwa na sera sahihi, uongozi madhubuti.
Wataalamu hawakupeleka wataalamu wa kutosha, hawakupeleka watu kwenda kujifunza kwa ajili ya kuja kuleta ujuzi, hawakufanya hivyo.
Unajua kujifunza, kwa mfano mimi Malaysia nimekwenda,
Kwa sababu tunaweza kuwa na vitu vyote hivyo, lakini tuna uchache wa wataalamu.
mimi nadhani kujifunza yes and no. Yes, kwa maana ni vyema ukajifunza kwa wenzio, ukajua wenzetu wamefanya nini, wamefanikiwa wapi, na sisi tuige. Lakini sasa ukishakwenda kule ukajifunza, mindset, uko tayari kuyatekeleza hayo uliojifunza? That's the question. Kwa hiyo swala sio tu kwenda kujifunza, uende ukajifunze, lakini ukirudi uwe tayari kubadilika na ukayaadopt hayo ambayo umeyaona wenzetu wamefanya na akafanikiwa, basi na sisi tuyajaribu. Na wala si swala kujaribu kwa sababu wenzetu walifanikiwa, kwa nini sisi tusifanikiwe? Kwa hiyo kujifunza yes, lakini pia attitude of mind, watu wabadilike ili tutekeleze hayo ambayo wenzetu wamefanya wakafanikiwa.
Bado tupo katika maeneo hayo ya uwekezaji wa viwanda ambapo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikisisitiza sana na bahati nzuri umesema na upo katika nchi za mfano ambazo nasi tukiiga yale ambayo wameyafanya tunaweza tukafika huko, kwa sababu ndo serikali inasisitiza namna hivyo. Sisi unahisi tuna kitu gani ambacho mitaji inaweza katukwamisha wakati mwingine au nia? Kwa sababu hebu angalia, tunaagiza mbolea nje ya nchi asilimia takribani 90 wanasema sisi tunaagiza mbolea nje ya nchi. Tuna umeme, tuna malighafi za kuzalisha. Sasa hapa tunakosa wataalamu, tunakosa ubunifu. Ni nini hasa?
Bado mimi narudia pale pale tu kwamba watu wawe tayari kubadilika. Umezungumza kuhusu mitaji. Mitaji mimi naamini kama una wazo zuri la kibiashara, a very good business proposition, mitaji ipo. Hakuna benki yoyote ambayo ukimpelekea a very good business plan ambayo ni bankable na anaona kuna opportunity, kwa sababu wao ndo kazi yao hiyo. Benki zimeanzishwa, kazi yao ni hiyo primarily. Kwa hiyo kama una mawazo mazuri, ukienda kwenye benki mtaji utapata. Lakini swala ni kwamba tuko tayari sisi kubadilika? That's the question. Attitude of mind na watu kufanya kazi, watu wafanye kazi. Unaweza ukaenda ukapata pesa, ukawa na wazo zuri, ukapewa pesa benki, ukawekeza, unamwajiri mtu, anaingia kazini saa 2, saa 3 anakwambia bwana jirani yangu kule amefiwa na kwenda kwenye kilio. Umeona?
Malaysia kuna hiyo na hizo nchi.
Anakuja mtu anakuambia bwana, nimekuja tu mara moja, nyumba ya tatu pale kutoka kwetu, sijui kuna nini exactly.
Kuna maulidi, kuna harusi.
Sasa wenzetu hakuna vitu kama hivyo. Kazi ni kazi, na hizo shughuli nyingi za kijamii zipo, ni muhimu, lakini zisiingiliane na isiwe sababu ya watu kuacha kufanya kazi. Chukua mfano wa Malaysia. Malaysia wakati Mheshimiwa Mahathir alipokuwa waziri mkuu kabla hii mara ya kwanza, alipoingia serikalini alikuta hiyo
Hiyo uzembe kazini watu.
watu alikuwa na waziri wake wa fedha anaitwa Tun Daim Zainuddin. Bwana alipoingia wizara ya fedha, mimi bahati nzuri nimekutana naye mara kadhaa, hata juzi nilikutana naye pale kwa Alumpa. Anasema nimeingia wizara ya fedha kwa mara ya kwanza. Nimefika nilikuwa nafanya observation tu. Naingia asubuhi saa 1:30, saa 2. Fika saa 3 hivi nazunguka maofisini.
Kuangalia kazi na kwendaje, pita ofisi mbalimbali, kuwasalimu wafanya kazi kama wiki mbili hivi. Tun Daim yeye alikuwa ni mfanyi biashara. Ni benka, ana benki zake hata hapa anayo benki hapa. Lakini Mahathir alimuomba amsaidie serikalini kama waziri wake wa fedha. Anasema baada ya wiki mbili akamfuata waziri mkuu akamwambia, mimi na mapendekezo yangu haya. Ili tuweze kufanya kazi, kuna baadhi ya watu hapa lazima waondoke. Unaweza ukawaweka kwenye ofisi yako, mimi nitawalipa mshahara mpaka wastaafu. Lakini kwenye wizara ya fedha mimi siwataki. Anasema unakwenda ofisini saa 3 asubuhi, unakuta mtu mezani pale kuna mishikaki, sijui chapati, vitumbua, sijui nini. Utadhani uko restaurant. Yuko ofisini. Katoka nyumbani asubuhi kaja ofisini by saa 3, saa 4 mezani imejaa pale, anakula kama yuko hoteli. Kwanza akishafika atasoma magazeti. Ataangalia Morning Trumpet, atasoma magazeti. Baada ya hapo sasa anakuambia chai ya saa 4. Anapiga mishikaki, anapiga vipaja vya kuku pale na nini. Kimaliza hapo atasukuma mafaili mawili matatu, time ya lunch. Akirudi lunch saa 8, saa 9, leo naomba ruhusa mapema bosi, jirani yangu pale kuna msiba. Sasa hata ukiwa na wazo zuri la kibiashara, ukapata mtaji, ukapata kila kitu, kama ndio workforce ndio hiyo na attitude towards work ndio hiyo, I say, we have to change.
Is equal to zero. We have to change.
Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Na ndio maana leo Indonesia, nimekupa mfano wa Malaysia, Indonesia hivyo hivyo ilikuwa ni nchi ya kilimo tu, tena kilimo yenyewe kile cha kizamani. Lakini leo Indonesia mchango wa industry, mchango wa viwanda kwenye uchumi ni 41%.
Ndiyo.
Nchi ambayo ilikuwa ni ya kilimo kama sisi tu, jembe la mkono.
Ndiyo.
Leo mchango wao kwenye uchumi wa nchi, viwanda ni 41%. Kilimo ni 14 tu. Transformation.
Na hasa hebu tufahamishe vizuri Mheshimiwa Balozi Dr. Ramadhani Dau, ni viwanda vya aina gani ambavyo wao waliamua kujikita navyo? Kwa sababu lazima uchague, unaamua kuzalisha viwanda kwa ajili ya nguo, viwanda kwa ajili ya chakula, viwanda kwa ajili ya teknolojia, hasa ni vya aina gani hasa?
Kwanza unapozungumzia viwanda lazima iwe supported na kilimo.
Sawa.
Uweze ukaweka kiwanda alafu raw material unaagiza kutoka nje,
Kwa sababu vingine vinakuwa vya magari. Sawa.
inakuwa haisaidii sana. Kwa hiyo wao walichokifanya, wametransform kilimo chao kiwe kina feed kwenye viwanda. Wanalima kwa usasa zaidi ili kuhakikisha kuna kuwa na mtiririko mzuri wa mali ghafi kufeed kwenye viwanda. And of course wamekwenda kwenye viwanda ambavyo kwa kuanzia vitu ambavyo wanazalisha wenyewe nchini. Kwa mfano Malaysia, hata Indonesia, palm oil, michikichi wamewekeza heavily kwenye refineries za kuzalisha mafuta ya michikichi kutokana na michikichi.
Michikichi.
Viwanda kwa mfano vya nguo wanalima pamba. Viwanda vya sukari nchi kama Philippines wanalima miwa, wamewekeza sana kwenye viwanda vya sukari. Kwa hiyo ukisema kwamba viwanda vipi, lazima kwanza utarget viwanda ambavyo raw materials, mali ghafi unaweza ukasupply wewe mwenyewe kutoka ndani ya nchi yako, badala tena kuagiza kutoka nje.
Nje.
Na pia ukifanya hivyo, kwa sababu watu wengi wanakuwa katika kilimo kwa kuanzia, kwa kufanya hivyo pia una transform kilimo, unabadilisha hali na maisha ya watu ambao katika kilimo, unainua hali zao za kiuchumi na wao ndio wanasupport viwanda.
Wainua
Kwa hiyo go back to basics, anza na viwanda ambavyo nyinyi wenyewe kwanza mali ghafi mnazalisha ndani ya nchi.
vya kutosha, mali ghafi za kutosha.
Kwa mfano kama sisi tuna pamba, tuweke viwanda kama ilivyokuwa zamani, tulikuwa na viwanda vya nguo hapa, Kiltex, Mwatex, sijui Mutex, Tabotex, sijui Sungura Tex, tulikuwa na viwanda vingi tu.
Ndio. Vyote vimekufa hivyo, vyote vimekufa.
Korosho tulikuwa na Tanita, tulikuwa na viwanda pale vya kubangua korosho pale Mbagala, kulikuwa na viwanda Mtwara huko Lindi na kadhalika, kwa sababu korosho inazalishwa ndani ya nchi. Ukija kwenye katani ni hivyo hivyo, ukienda karibu kila commodity. Ukienda kwenye tumbaku kuna viwanda vya tumbaku pale Morogoro. Kwa hiyo pa kuanzia ni pale ambapo supply ya raw material unaweza kupata ndani ya nchi.
Kwa hivyo tungechagua maeneo ya kuanzia Ili tufikie uchumi huu wa viwanda ambao tunautaka. Kwa maana nyingine ndivyo walivyojifunza, si ndio maana yake? Sawa. Dr. Ramadhani Dau huyo bado tupo naye sana leo, tutamalizia malizia naye mpaka ifikapo saa 2 hivi na nusu, ama kama sio saa 2:30 basi hata dakika 20, ili walau kuyafahamu hasa ambayo yapo katika hizi nchi ambazo anaziwakilisha. Natarajia safari yake itakuwa kesho. Dokta, safari ni kesho kurudi katika nchi yako Malaysia.
Ni kweli. Kesho safari narudi zangu Malaysia.
Basi sawa, tupumzike kidogo alafu tena tutarejea tena mtazamaji wangu kuendelea kudodosa dodosa hasa masuala haya ambayo yapo katika hizi nchi ambazo Dr. Ramadhani Dau anatuwakilisha vyema kabisa, na umemsikiliza yeye mwenyewe mpaka hivi sasa kuna maeneo matatu ameweza kuvutia wawekezaji ambao mpaka wameshaweza kusaini makubaliano na baadaye wataendelea katika hatua nyingine. Tunapumzika tena na kisha tarudi hapa studio. Baada ya kupata walau maji kidogo asubuhi hii baada ya maongezi marefu sana na balozi wetu Dr. Ramadhani Dau, na nimerejea tena. Dokta, tuzungumzie sekta ya utalii. Sisi bwana Tanzania tunajivunia kuwa na vivutio vingi vya utalii sana sana sana. Tuna mlima Kilimanjaro, tuna mbuga za wanyama, na hivi sasa tuna mbuga mpya ile ya Burigi iliyoko Chato kule. Tuna wanyama aina mbalimbali, tuna kila kitu ambacho unaweza ukasema una kila sababu ya watu wengi kutoka mataifa mbalimbali kuja kustarehe, hasa wakati huu wa msimu huu wa mapumziko ya Krismasi na mwaka mpya. Lakini idadi ndogo ya watalii wanaokuja hapa nchini na tungetegemea kupata mapato makubwa katika sekta hii.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa ulichozungumza kwamba tuna vivutio vingi sana na havifanani na idadi ya watu ambao tunaopata.
Hapana.
Nitakupa mifano miwili mitatu. Singapore. Singapore ni nchi ndogo sana. Ni city state. Ukiangalia takwimu za utalii Singapore mwaka 2017 waliweza kuattract watu milioni 17 kwenda Singapore. Na kwa wastani mtalii akienda Singapore wanasema ile average period of stay ni kama siku 2-3. Baada ya hapo hakuna cha kufanya. Hakuna cha kufanya, hakuna cha kuona. Lakini kwa mwaka wanapata watalii milioni 17 at least by 2017. Malaysia, takwimu za 2017 walipata watalii milioni 24.9. Milioni 24.9 watalii ambao ni inbound wamekwenda Malaysia. Ukiangalia, with due respect to Malaysia na Singapore, lakini ukiangalia vitu ambavyo sisi tunavyo ukilinganisha na wenzetu,
Tofauti kabisa
hakuna sababu Tanzania mpaka kufikia mwaka jana tumeweza kuattract watalii milioni 1 na laki sita, laki tatu kwa mwaka, milioni 1 laki tatu, pamoja na vivutio vyote tunakuwa navyo.
kwa mwaka. Kwa mwaka mzima. Sasa.
Sasa sababu ziko nyingi, sababu ziko nyingi tu. Kuna masuala ya connectivity yanachangia sana, na nashukuru jitihada za serikali kufufua Air Tanzania, wakianza safari za Far East huko Guangzhou na Bangkok, ambao ni eneo langu la uwakilishi, itasaidia kuleta watalii kwa sababu gharama ya usafiri ni kubwa sana. Tulikwenda kwenye maonyesho ya utalii pale Kuala Lumpur kujaribu kupromote Tanzania as a destination, watu waje Tanzania.
Ndio, ndio.
Tukawa tunapitia kwenye mabanda mbalimbali ya tour operators wale, mawakala wa usafiri, wanauza zile holiday packages kwenda Sharm el Sheikh kule Egypt, kwenda Uturuki Istanbul.
Tisha. Brunei. Brunei kule.
Mtu kwenda Istanbul anakaa siku 7, kwenda na kurudi, nauli, hoteli na kila kitu, dola 2000.
Dola 2000 hazitoshi kumtoa huyu mtu kutoka Kuala Lumpur kuja Dar es Salaam na kurudi. Au pengine ndo just. Sasa wenzetu kule ni all in dola 2000. Na sehemu kubwa sana nauli ya ndege.
Gharama kubwa.
Kubwa sana katika nauli. Kwa hiyo ni eneo moja ambalo kidogo linatufanya jitihada zetu na jitihada za bodi ya utalii TTB na wizara husika kidogo wanashindwa kupata mafanikio ya haraka na makubwa kwa sababu ya gharama za kuwaleta watalii. Element ya air transportation ni kubwa sana. Leo kutoka Kuala Lumpur kwenda Jakarta au kwenda Bangkok ni flight ya masaa 2. Ukibook mapema unaweza ukapata wewe kwenda na kurudi kwa dola 50. 2 hours flight. Unazungumzia distance, umbali hata pengine labda Lusaka au zaidi kidogo. Dola 50 kwenda na kurudi. Hapo utapata wapi? Dola 50. Kwa hiyo gharama za usafiri zinachangia sana kurudisha nyuma jitihada za TTB, wizara na hata mabalozi.
Kwa hiyo iko haja. Wewe kwa miaka mitatu umefanikiwa kwa kiasi gani?
Lakini
Kwa miaka mitatu umekaka.
nitakuja kwenye. Kwa hiyo hizi jitihada sasa hivi za kufua Air Tanzania zitasaidia sana.
Ndio, ndio.
Lakini pia hata gharama za hoteli.
Kwetu sisi
Leo ukienda Malaysia, Kuala Lumpur, Intercontinental, downtown dola 100, Marriott, Grand Millennium dola 100, 120, that's it kwa siku.
dola 100,
Gharama za hoteli hapa ni kubwa.
dola 300, 400 mpaka dola 500.
Umeona? Sasa mabalozi watapiga kelele, watafanya jitihada, bodi ya utalii watafanya kama ambavyo wakifanya kila mwaka, wanaleta watu kutoka nje. Kuna kitu kinaitwa farm trip. Juzi tulikuwepo farm trip hapa, whereby bodi ya utalii inawaalika mawakala wa utalii kwenye nchi mbalimbali, including nchi zangu. Tulileta juzi hapa, mwaka jana tumeleta, mwaka huu tumeleta, waje waone vivutio vyetu ili wakirudi kule waweze kuutangaza na kuuza.
Walifanya hivyo hapo. Ndio. Ndio.
Lakini moja ya tatizo linakuja kwamba jamani, gharama za hoteli, gharama za usafiri ni kubwa mno. Sasa unless tuna address haya, tunaweza tukapata tabu kidogo kuvutia watalii. Lakini having said that, tumezungumzia mafanikio. Moja ya eneo ambalo
Kwanza hapo kabla hatujakwenda kwenye mchawi nani sasa? Hapo kushida
hakuna mchawi, hakuna mchawi, ni sisi tu wenyewe wadau wahusika wakae, waone namna gani tunaweza tuka cut down hizi cost.
tujipange.
Kwa upande wa gharama za usafiri za anga inakuwa kidogo ngumu, kwa sababu unazungumzia mashirika ya ndege ambayo si yako.
Si ya kwako.
Huwezi ukamlazimisha Emirates au Qatar au Ethiopia na nani punguza gharama ili kuvutia watalii Tanzania. Atafanya hivyo kama anaona na yeye pia kuna economic sense. Lakini sasa mimi naleta watalii napunguza nauli, lakini wakija hapa hoteli ziko ghali, kuna mtu mwingine ananufaika down the chain, kwa nini na mimi nikubali kupata hiyo hasara? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji watu wadau wote tuwe tunauza Tanzania as a destination kama ni nchi, kwa maana end to end, kuanzia usafiri wa ndege, hoteli, matour operators wetu, na ma travel agents, kila mmoja lazima achangie katika kuhakikisha kwamba gharama zinakuwa chini ili tuweze kucompete na destinations nyingine.
Kwa uwepo sasa wa ndege zetu hizi ambazo Kupunguza ili watalii wengi.
Kutoka Malaysia kuja hapa kwenda Dubai ni masaa 6.5, Dubai Dar masaa 5. Total flying time ni kama masaa 11 with a break in Dubai. Likewise ukipitia Qatar itakuwa ni hivyo hivyo. Ukipitia Ethiopia itakuwa ni hivyo more or less. Lakini utakuta gharama ya usafiri ni zaidi ya dola 1000. Kutoka Kuala Lumpur kwenda Istanbul ni flight karibu masaa 12. Gharama ya usafiri dola 400, dola 500. Umeona? Na wakati mwingine unapata mpaka dola 300. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani gharama ya usafiri inachangia au inaathiri kuvutia watalii kuja.
Hivi tofauti na gharama hizi ambazo umezitaja ni kikwazo, kuna swala lingine la mbinu, technique za kutangaza utalii wetu, na zenyewe zimetajwa kwamba ni sababu ya kushindwa kufikia watalii wengi kama wenzetu wanavyofanya.
Hapana, mimi sina hakika na hilo kwa sababu La msingi katika kutangaza ni kuwafikia walengwa. Na hilo TTB to their credit wamekuwa wakifanya kila mwaka, wanafanya farm trip, wanawalika wadau kutoka nchi mbalimbali kwa gharama za TTB kuja waone vivutio vyetu ili wakienda huko wasaidie kupromote. Balozi zetu tumekuwa tukifanya sana hizo. Pale Kuala Lumpur mimi nimefanya, tumefanya Indonesia, alikuja waziri wa Zanzibar wa utalii Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, tumefanya Indonesia, tumefanya Malaysia na nchi nyingine. Tunakutana wadau, tunafanya presentation, tunaonyesha vivutio vyetu, tunawalika ubalozini. Kwa hiyo hilo la kutangaza sina hakika sana, ingawa linaweza likachangia, lakini at the end of the day gharama nazo lazima zipunguzwe. Lakini katika hilo utangazaji kuna moja sisi pale Malaysia tumefanikiwa. Balozi wa Indonesia ambaye yuko Malaysia, balozi mwenzangu, rafiki yangu sana, huyu bwana yeye mwenyewe ana mashirika yake ya ndege. Ana ndege kubwa hizi Airbus hizi na maboeing haya zaidi ya 400. Mali yake ni family business. Katika mazungumzo yetu siku moja tukazungumzia masuala ya Tanzania, utalii. Nilikuwa najaribu kumshawishi aanzishe safari za ndege kuja Tanzania ili pengine gharama nazo ziwe chini.
Sawa sawa. Sawa.
Akasema mimi Tanzania najua habari za Tanzania, kuna Great Migration, kuna Kilimanjaro, tumesoma si tangu shuleni. Nikamshawishi sana, bwana njoo utembee Tanzania na uangalie uwezekano wa kuanzisha safari za ndege ili tuwepo na competition na gharama zishuke. Sasa katika mazungumzo nikamuomba na akakubali. Kwa bwana wewe una ndege karibu 400 na zaidi. Ndege kubwa, mali yake.
Mwenyewe anamiliki.
Yeye kila siku ya Mungu anasafirisha abiria zaidi ya 200,000 kwenye system yake ya ndege. Maana ana mashirika kama 4 5. Moja liko, mengine yako base Indonesia, mengine yako Malaysia, mengine yako Thailand, lakini yote ni na ana trade kwenye majina tofauti.
Sawa sawa.
Hizo zote hizi ndege zake. Umeona? Nikamwambia bwana wewe, mimi nakuomba utusaidie. Wewe kila siku unasafirisha abiria 200,000. Na wale wa international flights, ndege za kimataifa kutoka nchi moja kwenye nchi nyingine kwa siku ni 50,000. Kati ya wale 200,000. 150,000 ni kwa ajili ya usafiri wa ndani za nchi, lakini wanaokwenda nchi na nchi ni 50,000 kila siku.
Sawa sawa sawa.
Kule Far East kule kote, Japani, China, kote kote, Korea mote wanakwenda, mpaka subcontinent huku India, mpaka Australia. Nikamwambia mimi nakuomba katika ndege zako utusaidie kupromote utalii wa Tanzania. Akasema sawa, niletee video inaonyesha utalii wa Tanzania na mimi nakupa offer, nitaplay hizo video kama in-flight entertainment, video ya dakika 60 mpaka 90. Unajua ndege ikisharuka pale, mshapoa vinywaji, soda nini na chakula, watu wanaangalia sinema.
Sawa.
Sasa nitengenezee sinema mimi ya utalii dakika 60 mpaka 90. Mimi nitatangaza kwenye ndege zangu zote bure, ili abiria wanaposafiri waone vivutio vyenu, itasaidia labda kuleta Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani hilo eneo ambalo tumepiga hatua kubwa sana katika kutangaza utalii wa Tanzania.
Juhudi zako hizo. Hujamshawishi alete ndege zake huku kwa ajili.
Tumeongea na wenzetu wa TTB watayarishie ile video, na namshukuru dada yangu Devota Dachi, na pia Waziri Kigwangalla na naibu katibu mkuu pale wizarani Nzuki, na hata Profesa Mkenda, tumekuwa tukiwasiliana kwa karibu sana tupate ile video ili tumkabidhi yule bwana atutangazie kwenye ndege zake zote bila malipo yoyote.
Sawa sawa. Unadhani itasaidia?
Kwa itasaidia sana.
Na pamoja
Kila siku ya Mungu shehe, una watu 50,000 wanaona video ya utalii wa Tanzania. Okay, sio wote ambao watafungua hiyo channel, lakini katika hao watu wakiona nusu tu kwa siku, wewe unafikia watu 25,000 kwa siku. Haina Jumamosi, haina Jumapili, haina mchana wala usiku. Kila siku upate nusu tu ya watu wanaangalia 25,000. Sisi tunapofanya farm trip hapa, watu ambao tunawalika hao hafiki idadi hiyo, kwa sababu akija hapa kwa trip moja utawaweka wapi? Hata hoteli zenyewe hatuna.
Hivi hizi nchi ambazo utalii wa ndani kwanza ukoje? Watu wenyewe katika ule mwamko wa kufanya utalii wa ndani. Inawezekana sisi tuna attitude na tamaduni za kwamba kuona vya kwetu naanzia hapo kwamba vya kwetu Mtu anatoka hapa anaenda Dubai kwenda kwenye majango manani yale majango yale, kukimbia na pikipiki kwenda kwenye majengo marefu yale Dubai pale, imekwisha. Wakati hapa tuna zaidi ya hivyo vitu.
Sawa, lakini inawezekana kwamba hao wanakwenda majangwani huko washakwenda pia kwenye mbuga zetu. Kwa hiyo sio kila siku watakwenda kwenye mbuga. Hilo hapana. Lakini la pili, utalii wa ndani ni muhimu, lakini again unarudi kule kule kwenye nchi kama Malaysia, wale watu wanasafiri sana, na kwa sababu uchumi wao kama nilivyokuambia pale mwanzo umekuwa transformed.
Naam, kama ndio unajiunga nasi hivi sasa, bado tupo katika kipindi chetu cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya, na bado tunaendelea na Dr. Ramadhani Dau baada ya kupata mapumziko tena mafupi, na nikombe radhi kutokana na hitilafu iliyotokea. Tunazungumzia fursa za uwekezaji na namna ambavyo balozi wetu anayetuwakilisha katika nchi saba, Indonesia, Malaysia, Thailand na Philippines, pamoja na kisiwa cha Brunei, namna ambavyo anafanya juhudi za kuvutia wawekezaji. Dokta, tulikuwa tunazungumzia ile hali ya utalii inatokana na utamaduni kwanza wa watu ndani. Kwanza tumejengea utamaduni wa sisi kutembelea vivutio vyetu. Nikawa unazungumzia kuhusiana na wenzetu Malaysia, ukasema gharama ya vitu mbalimbali iko chini, na hivyo kwa utalii ni jambo la kawaida tu.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio tulikuwa tumeishia hapo.
Nimetoa mfano wakati wa uhuru mwaka 57 kipato cha mtu mmoja mmoja Malaysia ilikuwa chini ya dola 100. Na nikasema kwamba labda sikuwahi kulisema hilo. Hivi sasa kipato cha mtu mmoja mmoja Malaysia ni dola 12,000. Hivi sasa watu wa Malaysia, watu wa kawaida tu, kwa wiki wanakula nje minimum mara tatu, kwa uchache mara tatu. Tunaweza kaja nyumbani akamwambia mke wangu leo usipike, mke wangu na watoto kama kuna marafiki wamekuja hapa kutembea, tuzetu tukale nje.
Tutoke tu.
Kwa wiki mara tatu. Hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kipato chao ni kikubwa. Huyu mtu akipata likizo anaweza akamwambia vijana wake, mke wangu na watoto, twendeni Langkawi tukatembee, twendeni Melaka tukatembee, twendeni Johor Bahru tukatembee, sababu ana uwezo. Na huyu ni mtu wa kawaida tu. Hebu nikuulize Jamali, wewe mara ya mwisho umemchukua mkeo na watoto kwenda kula restaurant ilikuwa mwaka gani? Ikiwa huwezi kuafford kumchukua mkeo na watoto wako kwenda kula restaurant, unaweza kwenda Ngorongoro, Manyara, Serengeti?
Hapana.
Kwa hiyo okay, rahisi kusema kwamba watu hawana utamaduni wa kufanya utalii, hawatembei, fine, lakini uwezo wanao wa kufanya utalii, can they afford it? Utakuta mtu anapigana na school fees, mwanae ameshindwa kwenda shule kwa sababu hana ada. Leo unamwambia bwana wewe nenda ukaangalie Manyara, utakuta simba anapanda mti. Huwezi kukuta mahala pengine popote isipokuwa Lake Manyara. Njoo Serengeti uangalie Great Migration. Wakati huku ana deni la school fees. Wakati huku mtoto kafukuzwa shule hana uniform. Kwa lazima tuiangalie pia katika muktadha huo, kwenye context hiyo kwamba okay, yawezekana kwamba watu hawana utamaduni wa kufanya utalii wa ndani, lakini pia tuangalie na uwezo.
Muktadha huo. Kwa hivyo kuna hapo kimsingi ni gharama.
Labda swali ni kwamba je, hao wenye uwezo wanafanya utalii wa ndani? Labda hilo ni swali la kujiuliza, lakini sasa ndio swali la kitafiti. Hatuwezi kwa generalize tu kwamba watu wetu wanakwenda kuangalia ngamia.
Sawa, sawa. Muda unakwenda kasi na mambo ni mengi.
Nayo
Tuende kwenye sekta ya elimu. Fursa za elimu katika hizi nchi ambazo unaiwakilisha nchi yetu.
fursa za elimu zipo. Kwa mfano Indonesia, kama nilivyosema pale mwanzo, wanatugea scholarships nyingi sana, hasa kwenye sekta ya kilimo kwa wanafunzi wa masters na PhDs. Tunao vijana wengi tu wanasoma. Brunei, juzi nilikuwa Brunei mwezi wa 4, nikwenda kukutana na mfalme kupeleka barua zangu za utambulisho. Nikakutana na waziri wa elimu baada ya pale, tukazungumza kwa kirefu na wametoa scholarships za wizara kama serikali, lakini pia tumepata na scholarships za vyuo. Kwa mfano University of Brunei wametoa ofa kwa ajili ya masters na PhDs ambazo tumeshaziwasilisha kwa mamlaka husika.
Malaysia pia juzi juzi kuna chuo kimoja University of Selangor, UNISEL, wametoa scholarships 160 kwa viwango mbalimbali. Again tumewasilisha wizarani kwa ajili ya kutangazwa ili Watanzania waombe. Kwa hiyo fursa zinapatikana na kila zinapotokea tunaziwasilisha wizarani kwenye mamlaka husika ili watu wafahamishwe waombe.
Shukran. Sekta ya michezo kwa kiasi gani umefanikiwa? Unajua sisi unajua ni mpenzi wa Simba wewe.
Michezo hapana, mimi sio Simba bwana.
Timu yako lakini ya nje ni Arsenal.
Mimi kwanza nitake radhi, mimi sio Simba.
Mpenzi wa
Mimi sio Simba. Watu wengi sana wanasema mimi Yanga, mimi pia sio Yanga bwana.
Majima, ile Pan-Africanism ile kwa.
Mimi timu yangu ni Pan Africa. Na
Ipo kwanza.
ipo na ukiangalia hata historia ya mpira Tanzania, wakati Pan Africa walikuwa bingwa mwaka 82, na kipindi kile Pani ndio wanachachafya. Tanzania kulikuwa na timu mbili tu, Pani na kati ya Simba na Yanga moja wapo sijui ipi.
Pan-Africanism.
Basi.
Sasa umefanikiwa kwa
Na ndio maana kipindi kile ukiangalia hata kihistoria, Tanzania ilipiga hatua kubwa sana kwenye michezo. Tumekwenda mpaka AFCON kwa mara ya kwanza 1980. Na ukiangalia timu ya 1980 iliyokwenda Nigeria, stock kubwa ni wachezaji wa Pan Africa. Kina Adolfo walikuwa mle, kina Ponda Mali na wengineo.
Bwana, nakurudisha kwenye story.
Kwa hiyo
Sasa umefanikiwa, wewe ni balozi hivi sasa. Unataka kuturudisha kwenye mambo yako. Umefanikiwa kwa namna gani kuvutia wawekezaji katika sekta hii ya michezo na kukuza michezo yetu, michezo mbalimbali? Tuna mpira wa miguu, tuna gofu, tuna netball, tuna vitu kama
ni kweli. Unajua, unfortunately kwenye nchi zile za uwakilishi, bahati mbaya sana na wao pia katika masuala ya michezo hawajapiga hatua kubwa sana, ingawa wana miundo mbinu mizuri, wana viwanja vingi sana tena vizuri vya kisasa.
ndio mipira.
Timu kubwa kubwa tu kama Arsenal wanakwenda kufanya pre-season.
Kwani paka utaje Arsenal bwana, kwa utaje Manchester?
Ndo katika timu kubwa ambazo nazijua. Mtu anataja mfano ambao unaofahamu, sio? Ili una uhakika. Nisije nikakutajia mfano ambao baadaye utakaniambia bwana wewe unazungumza nini bwana. Nakupa mfano ambao nina hakika nao. Timu kubwa kama Arsenal wanakwenda kule kufanya pre-season. Umeona? Na vitimu vingine vidogo vidogo vinakwenda, kina Liverpool hao na kina Manchester na nini wanakwenda. Wanajaribu jaribu, lakini kwa upande wa wao wenyewe timu zao hawajapiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna cha kujifunza labda kuweka miundombinu mizuri ya michezo, lakini timu zao si nzuri kihivyo.
Sawa sawa. Najua ulikuwa unatafutia namna. Mapenzi hayajifichi bwana. Watu wanasema huyu bwana mpenzi wa Arsenal.
Kwa nini bwana?
Nakushukuru sana Dr. Ramadhani Dau.
Mapenzi ni kama kikohozi bwana. Huwezi ukakificha, utakohoa tu.
Shukran sana Dr. Ramadhani Dau kwa kuwa nami tangu saa 1 tulipoanza matangazo yetu naye tukizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na hatua anayoifanya katika kuvutia wawekezaji katika sekta tofauti tofauti. Ameweza kueleza vema kabisa kuhusiana na namna ambavyo amefanya na wawekezaji tofauti tofauti wameweza kujitokeza katika kuwekeza katika miradi tofauti tofauti. Kwa nukta hii namruhusu, na safari yake ni kesho, anaenda kutekeleza majukumu yake nje ya nchi katika hizo nchi anazotuwakilisha: Indonesia, Malaysia, Thailand, Filipino pamoja na kisiwa cha Brunei na nchi gani lingine?
Cambodia, Laos.
7 hizo. Haya, mimi napumzika na nakutakia siku njema isiyokuwa na bughudha. Sipumziki tena.